Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'du, kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu tuliishia kwenye aya nambari 242, aya isemayo kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun, kama hivi ndivyo anavyokubainishieni Allah aya zake mupate kufahamu. Haya maelezo yakae akilini mwenu vizuri. Aya hiyo ilikuwa inafungia zile aya zinazozungumzia masala ya familia, ambayo kama tulivyoambiwa ndiyo mbegu ya kwanza au tufali la kwanza linalojenga jengo la jamii pana ya Uislamu, familia. Pale kwenye kukaa mwanamme akaoa mwanamke, wakaanzisha familia, wakazaa watoto, wakajaza kwenye jamii ya Uislamu. Hii familia hii ni kama mbegu ambayo mti wake unaimarisha shamba kubwa la Uislamu. Au kama tutapiga mfano wa jengo, basi ni tufali la kwanza linalojenga ukuta mkubwa unaoimarisha jengo la Kiislamu. Aya za familia zimeishia hapo. Lakini kuna habari moja tulisema tutakuja kuizungumza hii, Allah alivyozungumza kwenye aya nambari 238, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini sala, hasa hasa hii sala inayoitwa as-salatu al-wusta. Wa qumu lillahi qanitin, na msimame mkiswali kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu kabisa. Neno hafidhu, almuhafadhatu maanahu almudawamatu ala shay walmuwadhabatu alayhi. Hafidhu ni sawa sana kuambiwa dumisheni au mudumu ala salawati, katika kutekeleza hii ibada ya sala. Sala zenu hizi za wajibu za faradhi mziswali ipasavyo. Kwa hiyo almuhafadha, kuhifadhi, maana yake almudawama ni kudumisha kitu. Kitu unakianza unadumu nacho. Swala hizi mudumu nazo mpaka kufa. Walmuwadhaba, na hivyo mkidumu nazo sio mswali kiupuuzi puuzi, yani muwe mna pay concentration, munazingatia nini mnachokifanya wakati mkiswali. Swala ni ibada inayotakiwa ifanyiwe matayarisho ya hali ya juu na itekelezwe kwa mazingatio ya hali ya juu. Alafu akasema wasalatu lusta, kataja sala generally zote, alafu akaspecify akasema wasalatu lusta, na sala ya katikati au salatu lusta. Alwusta muannathu awsat, muannathi wake ni awsat, na awsat maana yake wasatu shay khairuhu, kitu kinachoitwa awsat maana yake ndiyo bora zaidi kuliko vingine vilivyopo. Kitu bora zaidi ukilinganisha na vingine, hichi bora chao ndo awsatu shay. Kwa hiyo awsatu shay khairuhu wa a'daluhu, Ni kitu bora kuliko vingine na ni kitu ambacho ni cha kupigiwa mfano ukikilinganisha na vingine. Shekhe akaweka mfano, asema matumizi ya hili neno aliyatumia mshairi mmoja. Qala arabiyun yamdahu rasuli sallallahu alayhi wasallam, bedui mmoja alisema maneno yake kwa lugha ya ushairi akiwa anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kasema, ya ausatu nnasi turran fi mafakhirihim wa akramu nnasi umman barratan wa aba. Katumia neno ausatu nnasi, yani mbora wa watu katika umma mzima, mbora wa watu ni Mtume, na ni mtu ambaye watu wanajifaharisha naye, ni mtu mtukufu zaidi katika umma. Miongoni mwa huo umma mna watu wema na wabaya, basi huyu ndo nyota wao. Kwa hiyo salatul wusta ni sala bora zaidi, sala yenye heshima na utukufu zaidi ukiilinganisha na sala nyingine. Ni ipi? Ukasema hili tutakuja kulizungumza. Waqumu lillahi qanitin, na hivi mkisimama kwenye hizi sala zenu muache yote akilini mwenu mlionayo, msimame kwenye kisimamo cha kutekeleza ibada hii kwa ajili ya Allah. Hata mitume wameambiwa hivyo, kama Nabii Musa aliambiwa wa aqimi salata lidhikri, simamisha sala na kwenye kusali kwako iwe ni kwa kunikumbuka mimi, kuniadhimisha mimi. Kwa hiyo usimame kwa kumuadhimisha mwenye kuadhimishwa, mkubwa, alazimu. Kwa hiyo qanitin, aslu lqunuti fi lughati, asli ya hili neno qunut au mtu anaitwa qanitun, make mutiun daimu taa, ni mtu ambaye anataa endelevu, utiifu wake ni wa kudumu, sio mara anakuwa ndiye mara si. Tangu anaanza mpaka anamaliza maisha yake yeye yuko kwenye taa. Huyo ndo anaitwa qanit. Amman huwa qanitun lillahi sajidan wa qaima, au ni nani miongoni mwenu ambaye ni mwenye taa kwa Allah, anasujudi na anasimama, anamtii Allah akiwa katika kisimamo, anamtii Allah akiwa katika kikao, anamtii Allah akiwa katika sijida. Nani kati yenu anafanya hivyo, anafikia kiwango hicho? Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, anafanya hivyo kwa kutahadhari matokeo mabaya ya akhira, na anafanya hivyo kwa kutaraji rehema za Mola wake. Nani kati yenu ana afford kufikia kiwango hicho? Yani ni himizo, tunahimizwa kila mmoja ajitahidi afight mpaka afikie kiwango hicho cha kunuti, awe ni mtu qanit. Amman huwa qanitun lillahi sajidan wa qaima. Yani ni hiyo ni advertisement, kila mtu anahamasishwa ajitahidi, wakipimwa watu watiifu na yeye awemo, naye awe mtiifu, awemo miongoni mwao. Kwa hiyo alqunut maana yake fi lughati, katika lugha, almudawamatu ala shay, pia ni kudumu juu ya kitu, kama ilivyo almuhafadha na kunuti na maana hiyo hiyo. Almudawamatu ala shay ni kudumu kwenye kitu, kwenye jambo. Waqad khassahu alqurani, Qurani ikilitumia neno hili inalitumia makhsus bidawami ala taati walmulazimati laha. Likizungumzwa neno qunut kwenye Qurani linamaanisha ni mtu anayekuwa katika taa endelevu, anatii maamrisho ya Mola wake, anafata maagizo ya mjumbe aliyetumwa kwake, na anajifungamanisha na maisha hayo ya taa. Ala wajhi alkhushu'i walkhudu'i, akiwa ni mnyenyekevu. Anapoonesha utiifu wake kwa Allah anakuwa ni mnyenyekevu. Qala taala, amesema Allah mtukufu, ya Maryamu kunuti li rabbik, ewe Maryamu kuwa mtiifu wa kudumu mbele ya Mola wako. Hiyo kunuti hakuambiwa asome kunuti, umefahamiana eh?
Basi tukitajiwa kunuti tunajua Allahumma hdina fiman hadaita. Sio hiyo, ni taa ya kudumu maisha yako. Wewe ujijue ni mtumwa au mtumishi, na yupo bwana wako unayemtumikia, uonyeshe utiifu wako kwenye maisha yako yote kwa Mola wako. Hiyo ndo maana yake kunuti. Kwa hiyo waqumu lillahi qanitin, mnaposali simameni kwenye swala zenu kwa ajili ya Allah kwa kuonyesha taa zenu, na muwe na unyenyekevu kwenye kutekeleza ibada hiyo. Farijalan au rukbana, tumesema rijalan ni jamu ya neno rajilin, wa huwa alqaimu ala alqadamaini. Rajil ni mtu ambaye anatembea au kasimama kwa miguu yake miwili. Qala Raghibu, mwana wa chuoni huyu Raghibu amesema ishtuqa ala rajuli ishtuqa ala rajili rajilun lilmashi birrijli. Limetoholewa hili neno kutoka neno arrajili. Rajilun ni mtu ambaye anatembea au kasimama kwa miguu, lilmashi birrijli, kwa sababu anatembea kwa miguu yake. Wayuqalu, na inasemwa vile vile katika matumizi ya hilo neno rajulu rajilun ay qawiyun ala almashi, mtu anaitwa rajil, yani ni mtembeaji sana, mtembeaji sana. Na rukbanan maana yake ni mtu aliyepandia kipando, jamu rakibun. Rukbanan ni jamu, ni plural ya neno rakibun. Rakibun ni mmoja aliyepandia kipando chake, na rukban ni wengi waliopandia vipando vyao. Wa huwa, na mtu anaitwa rakib, man yarkabu alfarasa wadabata wa nahwihima, mtu aliyepandia kipando kama farasi au ngamia au mfano wa hivyo. Kwa sasa hata pikipiki, gari, we utakuwa umepandia kipando. Sasa kwa kumalizia, as-salatu al-wusta. As-salatu al-wusta, hii sala inayoitwa salatu al-wusta, sala za faradhi ziko tano. Sasa katika sala tano ni ipi iliyoitwa al-wusta? As-salatu al-wusta ala rajihin min al-aqwali, sala inayoitwa as-salatu al-wusta kwa katika kauli nyingi zilizosimliwa iliyokuwa na nguvu zaidi katika kauli nyingi za watu wanawachuoni, hiya salatu al-asri, ni sala ya alasiri, ndo salatu al-wusta. Liannaha wasatun baina al-fajri wadh-dhuhri wal-maghribi wal-isha, kwa sababu katika hizi sala tano kuna alfajiri na dhuhuri, swala za asubuhi mwanzo wa mchana, na kuna magharibi na isha ambazo ni swala za usiku, na iliyo katikati baina ya mbili za kwanza na mbili za mwisho ni hiyo alasiri, iko katikati baina ya dhuhuri na alasiri na baina ya magharibi na isha na asubuhi. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo inaitwa as-salatu al-wusta. Wayaqwa hadha, inaipa nguvu kauli hii ma warada fi sahihaini, hadithi iliyosimliwa kwenye Bukhari na Muslim. Kuna hadithi iliyoainisha salatu lusta kuwa ni sala ya alasri, inapatikana kwa Bukhari na Muslim. Mtume alienda katika moja ya vita, sijui kama si vile vita vilivyokuwa na usumbufu vya Hunaini, lakini sina uhakika, lakini ni moja ya vita alivyopigana. Wakapata shida sana kwa maadui zao, na mpaka wakapitwa na swala ya alasiri, hawakusali, wako bizi kwenye mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumaliza kadhia hiyo akasema, shaghaluna ani salati alwusta, hawa maadui wa Allah wametushughulisha mpaka tukakosa kusali salatu alwusta kwa wakati wake. Salati al-asri ambayo ni sala ya alasiri, hatujasali leo alasiri, wako vitani.
Yani pamoja na kwamba kuna namna ya kusali swala ya hofu, hapo ilikuwa haiswaliki, hali ilikuwa sio shwari. Kwa hiyo Mtume akasema shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha mpaka wakatuachisha kusali salatu lusta, salati alasri ambayo ni sala ya alasiri. Mala Allahu qulubahum wa buyutahum nara, Allah ajaze moto kwenye nyoyo zao na kwenye majumba yao, kawaapiza. Kwa hiyo ikamaanisha salati lusta kwa hapa, kwa mujibu wa hadithi Mtume ameitaja ni swala ya alasiri, na tokeo lenyewe linajulikana, swala ya alasiri siku hiyo hawakuisali. Wa fil hadithi, na pia imepokelewa katika hadithi nyingine, alladhi tafutuhu salatu alasri, mtu yoyote ambaye itampita sala ya alasri hakuisali, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, ni kama kwamba kakosa mali yake yote imepotea na ndugu zake na jamaa wote wamepotea, kabakia peke yake. Yani kafilisika vibaya mno aliyekosa sala ya alasiri kuisali ndani ya wakati wake. Akhrajahu Shaykhani, na hii pia wameitoa mashekhe wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wa ghairi dhalika min alahadithi sahiha, na ziko hadithi nyingi sahihi zinazosimulia kwamba salatu lusta ni sala ya alasiri. Tunamalizia hapo aya zetu zilizokuwa zinazungumzia habari ya familia na majukumu ya kila mwanafamilia: baba, mama, mke, mume, walii, shemegi, ndugu. Watu wamepewa majukumu yao humu na wakapewa somo, elimu ya kutosha. Tumeambiwa tuyatie akilini na pia tuyatekeleze kwa vitendo mafunzo ya aya hizo. Aya tunazoenda nazo leo kuanzia 243, qala taala, anasema Allah mtukufu, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Alam tara, hujaona au huoni? Si kuona kwa macho, ni kuona kwa ilmu. Hujapata habari hii kusikia, hujasoma weye hii habari, hujui. Ila alladhina kharaju min diyarihim, habari ya wale watu ambao walitoka kwenye miji yao. Wahum ulufun, tena walikuwa wengi kwa maelfu. Ulufun ni maelfu mengi. Wametoka katika miji yao, wanajifanya wakimbizi, wanaikimbia miji. Hadhara almauti, ati kwa kuogopa mauti, wanamwachia paka kiteweo. Yani watu wanatoka mjini kwao, wanatoka nchini kwao, wanamkimbia adui, wanamwachia nchi kwa kuogopa kufa. Hawa jamaa wabaya watatuua, basi tukimbie. Wao wanatoka wanaiacha nchi yao, wanamwachia adui. Faqala lahumullahu, Allah akawaambia, mutu, kufeni. Kama kinachowatoa hapa kwenu hamtetei mji wenu ni kuogopa mauti, basi uko walikokuwa wanakimbilia, Allah akatoa kauli yake ya kun fayakun, akawaambia mutu, kufeni. Wakafa njiani, wamekufa bila ya kupigwa. Kule wanakimbia wasije wakapigwa na maadui. Allah akawaambia kufeni, wakafa bila ya kupigwa. Kama mnachokimbia ni kifo, kifo hakikimbiliki, kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawafufua Allah, akawarejeshea uhai. Anawaonyesha, anawapa somo kwamba mauti ni wajibu. Wewe hata ukijifungia nyumbani kwako utakufa, utakufa tu. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila kwa watu.
Anawafadhili sana viumbe wake. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawana shukurani. Allah anawapa viumbe wake fadhila nyingi, kawafadhili sana, lakini wenye kufadhiliwa hawana shukurani. Wengi wao la yashkurun, hawashukuru fadhila za Allah. Hiyo ilikuwa ni kama simulizi ya watu waliopita zamani, umma zilizopita, watu walioongozwa na mitume waliopita. Anaambiwa mtume na anaambiwa kila anayesoma hii aya. Hata we ukisoma hapo alam tara, ndo unaulizwa we hujaona, hujasikia habari ya watu ambao kharaju min diyarihim, walitoka kwenye miji yao, kwenye nchi yao, wanakimbia. Wahum ulufun, tena walikuwa si wachache hivyo, wako kwa maelfu, wameacha mji wao wanaondoka. Hadhara almaut, kwa kutahadhari kifo, wanawakimbia maadui zao wasije wakafa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia uko baada ya kusha kutoka walikokimbilia, Allah akawaambia kufeni. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah mambo yake yakitaka kufanya jambo ni kama kutoa tamko tu, kuwa kitu fulani kinakuwa. Wanasema kufa unakufa, kuwa hai unakuwa hai. Kwa hiyo aliwafisha, thumma ahyahum, alafu akawarejeshea uhai. Inna Allaha ladhu fadlin ala nasi, hakika Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Walakinna akthara nasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawana shukurani. Allah atujalie sisi tuwe katika wenye shukurani wachache. Wakatilu fi sabilillahi, kama hiyo ni hadithi ya watu wa zamani. Aya inayofuata ni amri kwa waumini wa zama hizi, wafuasi wa mtume wa sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqatilu fi sabilillahi, nyinyi msikimbie nchi wala nini, pambaneni kwa kuitetea, kuiendeleza na kuilinda dini ya Allah. Pambaneni. Waalamu, na mujue, anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia mnayosema na pia anajua dhamiri za wenye kusema, nyoyoni mwao wanakusudia nini. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi atamkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, siku ya kulipwa Allah anakuja kulipa na nyongeza nyingi. Ukikopesha hicho ulichokopesha unakuja kulipwa na nyongeza nyingi. 1 kwa 10 ndo kima cha chini, lakini kuna watu watafika mpaka 700 na zaidi ya 700. Wallahu yakbidu wa yabsutu. Na kuhusu kipato ni maamuzi ya Allah. Allah ndiye anayewafanya wengine wawe na kidogo, yakbidu, anawafinyia kipato wengine, wayabsutu, na anawakunjulia kipato wengine wanapata kingi. Wa ilaihi turjaun, vyovyote utakavyokuwa, ukawa katika waliopewa haba au ukawa katika waliopewa kingi, hapa ni pa muda tu. Wa ilaihi turjaun, kwake huyo Allah aliyekuwekeni hapa mnarudi. Jitayarisheni na mfanye maandalizi ya hiyo siku ya kurudi kwake. Naam. Lamma dhakara taala ahkama al-usrati, baada ya Allah kututajia hukumu za familia kwenye aya tulizomalizia huko juu, kututajia ahkamu al-usra, hukumu za family, mwanzo wa familia na kuilinda kwake, kuiendeleza kwake. Bitafsili, ametupa mchanganuo mpana Allah, yani katuelezea kwa kina habari za family. Wanadhmi allati, na ametuonyesha mchanganuo ambao tarbitu baina afradiha, unaonyesha haki na wajibu wa individuals wa hiyo familia. Afrad ni individuals kwa kizungu asema.
Wale wahusika mmoja mmoja kwenye familia, kila mmoja akapewa maarifa ya kutosha ya kujua majukumu yake, haki zake na wajibu wake. Kwenye aya zilizopita kuna mchanganuo wa kutosha kwa wanafamilia. Wasaa liislahiha, na pia aya zimetupa elimu ya kutosha ya kuijenga, kuitengeneza familia. Bi'tibari annaha nawatu wallabinatu allati, kwa kuzingatia kwamba familia kama tunaimarisha shamba itakuwa ndiyo mbegu ya awali ya kuimarishia shamba hilo. Kama tunajenga jengo ndiyo tufali la kwanza. Annawa ni mbegu, allabina ni tufali, itakuwa ni mbegu ya kwanza inayootesha shamba kubwa la familia, au ni tufali la kwanza linalojenga jengo kubwa la familia ya Waislamu na Uislamu. Allati, mbegu au tufali ambalo yushadu minha sarha almujtama alfadil, kwa kutumia mbegu hii au tufali hili ndiyo tunatengeneza ukamilifu wa jamii pana, kwamba watu hawa ni waumini. Waumini wanatengenezeka kwa hii familia moja moja. Familia zinatengeneza vijiji, vijiji vitatengeneza wilaya, vitatengeneza mkoa, vitatengeneza taifa. Ni family ya Waislamu au waumini. Tunazingatia kwamba hii familia ndiyo mbegu ya kwanza inayootesha familia pana, au ndiyo tufali la kwanza linalojenga jengo kubwa la jamii. Baada ya mchanganuo wa aya hizo, dhakara baadaha, hapa Allah anataja baada ya kutoa masomo ya familia ahkam aljihadi, anatutajia hukumu za jihadi. Sasa tumesomeshwa familia, sasa tukaingizwa kwenye somo la jihadi. Hili neno likitajwa wengine wanashtuka, sema hao wanaanza, wanaona jihadi ni vita. Lakini vita sio kitu cha mwanzo cha msingi. Vita ikibidi ni jambo la mwisho sana, lakini ni jihadi ni somo pana mno. Ametutajia Allah hapa hukumu za jihadi, wadhalika, na amefanya hivyo lihimayati alaqida, kwa kupitia jihadi hii akida ya jamii ya Waislamu ihifadhiwe, ihamiwe. Ile akida yao, itikadi yao. Watu wana itikadi zao za kisiasa, wana itikadi zao za kimakundi, wana itikadi zao za kikabila. Lakini kama Uislamu na upana wa jamii yake, nao una akida yake, itikadi yake. Sasa hii itikadi ya Uislamu nayo inatakiwa ilindwe, kwa sababu ina maadui wanajitahidi kuidestroy, kuiharibu. Kama haikulindwa itaharibika kweli jamii ya Waislamu. Lakini zinaa inafanywa ni jambo lililozoeleka, inafanywa hadharani na watu wanaona, wala hasira hawana, inaonekana ni jambo la kawaida. Ulevi ni haramu katika Uislamu. Zamani walevi walikuwa wanahesabika, unawahesabu kwa vidole kwenye mji, fulani na fulani na fulani. Sasa hivi ulevi mpaka watoto wa shule ya msingi na sekondari wanatumia, ni jambo la kawaida. Ujue kwamba jamii hii ina maadui, tena wana nguvu, watadestroy culture ya hii jamii yenyewe husika, mila na utamaduni wake utatoweka. Kwa hiyo jamii yoyote inayopokonywa utamaduni na mila yake ndo inakufa, haipo. Kwa hiyo ili vilindwe hivi vitu tunu kabisa, akida yao, mila yao, utamaduni wao, imefaradhishwa jihadi. Yani lazima juhudi ya maksudi ifanyike, hizi tunu za jamii ya waumini ziwepo. Zinapigwa vita, lakini wenyewe wenye jamii hii wavilinde. Wadhalika, ametoa Allah agizo hilo Somo hilo la jihad lihimayati alaqida, kwa ajili ya kuilinda aqida ya waumini, wasiyanati almuqaddasati, na kuyalinda yale matukufu ya jamii husika. Imani ya Uislamu ina matukufu yake, wanayachukia watu wengine na wanataka yatoweke, lakini wenyewe wenye matukufu yao ndo wenye jukumu la kuyalinda yabaki. Na kama hakuna hiyo jihadi, hivi vitu vitatoweka, na vikitoweka nyinyi na wao mnakuwa sawa sawa. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hawa jamaa mahasimu zenu na maadui zenu wanatamani lau kama wataweza wakushawishini na nyinyi mkufuru kama walivyokufuru, ili muwe sawa sawa. Wakizini na nyie mzini, wakilewa na nyie mlewe, wakikufuru na nyie mkufuru. Kwa hiyo utabakia na jina lako la Kiislamu, lakini kwenye mila unaishi na wao sawa sawa. Wewe ndo utaitwa Muislamu mzuri, huna tatizo. Vile ambavyo umeambiwa uvilinde vyote weshaviharibu na wewe umeridhia. Kwa hiyo wewe na wao mtakuwa mko sawa sawa, watakupenda. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatoridhika na wewe Mayahudi na hawatoridhika na wewe Manasara wa Kristo mpaka uache mila yako ufate mila yao. Ukifata mila yao wewe rafiki kwao, wewe na wao ni sawa sawa. Kwa hiyo mmepewa agizo hili la kufanya hiyo juhudi ya maksudi ili mulinde akida yenu na mulinde zile tunu za matukufu muliopewa yanayoonyesha haiba ya jamii ya waumini. Wataaminu albia, na kufanya mazingira wanayoishi waumini yawe ya amani, waishi kwa amani. Wataaminu albi'atu saliha, na kufanya mazingira mema mazuri lilusrati almuslima, kwa hizi familia za Kiislamu. Hawa ni Waislamu, wameamrishwa hichi hichi hichi, yale walioamrishwa yanatakiwa yaonekane wanayatekeleza. Hawa ni Waislamu, wamekatazwa hichi na hichi na hichi, yale yaliyokatazwa kwa hawa yanatakiwa yasionekane, ndo maana yake waishi kama Waislamu. Sasa Muislamu anaishi kama kafiri. Muislamu yale yaliyoharamishwa yeye ndo anafanya. Muislamu yale yaliyoamrishwa yeye anayawacha, anasema kwa sasa hayatekelezeki, si muhimu kwetu. Kwa hiyo hapo nyinyi mtakuwa si Waislamu tena, mmeshapokonywa huo Uislamu, wameuchukua watu, wameutupilia mbali. Nyinyi mnaishi nje ya Uislamu na mmeambiwa wala tamutunna illa wa antum muslimun, chungeni maisha yenu mwanzo mwisho, msije mkafikwa na mauti ila ya kukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Sasa kuna maadui hawataki nyinyi muishi kwenye Uislamu wenu. Inakuwaje? Kama hamkujilinda watakumuduni kweli, watakutoeni kwenye Uislamu. Kwa hiyo lazima jihadi ifanyike kwa ajili ya kulinda akida, kulinda yale matukufu ya Uislamu na kufanya hizi familia moja moja za Waislamu ziishi kwa amani kwenye kutekeleza majukumu yao ya kiibada. Allati tanshudu alhayata alkarima, majukumu ya kiibada ambayo ndiyo yanayoakisi, yanayotengeneza picha ya wasifu wa vitendo wa maisha matukufu ya Muislamu. Ukitokea tu kwenye kijiji unajua hawa watu wa kijiji hichi ni Waislamu. Ukiona miamala yao, akhlaki zao, mazungumzo yao, unajua hawa ni Waislamu. Una uwezo wa kuwatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa masikitiko tumenyang'anywa hivi vitu. Uislamu umewaamrisha Waislamu wavae nguo. Kuna watu sasa hivi wanawaamrisha wavue nguo. Kwa hiyo mtu kutembea uchi ni jambo la kawaida sasa hivi. Mwanamke wa Kiislamu anatembea kama alivyo, ile wasifu wa mavazi yanayotakiwa avae hauonekani, na watakaojitokeza kuvaa kwa wasifu ule wa mavazi ya Kiislamu hawatokuwa na amani.
Kwao wenyewe wanapoishi hawawi na amani, wao ndo watakaobughudhiwa kwa sababu pamekosekana jihadi. Fala salaha lilusrati, kwa hivyo hakuna matengeneo ya familia illa bisalahi lmujtamai, ila kwa jamii nzima ambayo inajengwa na hizi familia, iwe jamii yenyewe iko vizuri, imetengenea. Kama jamii ni mbovu, familia moja moja hazitoweza kupractice Uislamu. Jamii iwe inakubali kwamba sisi ni Waislamu, na halafu iwe inalinda zile tunu za Uislamu. Wala bakaa laha, na jamii ambayo imeshindwa kutengeneza au kusimamia wasifu wa Uislamu, jamii ya Kiislamu, basi hiyo haibaki, haitobaki kuwa ni jamii ya Kiislamu tena. La bakaa laha, haitobaki, haina uhai, haina maisha. Wala khuluda, wala haitodumu. Haitodumu kwa maana kudumu kwenye Uislamu. Watabakia na majina yao, lakini watakuwa kwenye mila ya Uyahudi au ya Ukristo au ya upagani. Kwa hiyo jamii haitobaki salama illa bibaqai lhaqi wa ansarihi. Ili jamii ibaki, lazima ile haki mlioletewa kutoka kwa Mola wenu ibaki, iwepo, wa ansarihi, na wawepo wale watetezi wake wa kuilinda hiyo haki. Haki iwepo na iwe inalindwa. Kwa hiyo walinzi wa haki wawepo, ndio jamii itabaki kwenye wasifu wake. Walihadha, kwa sababu ya umuhimu huo, amara taala, ndo maana Allah mtukufu akaamrisha bilqitali, ikibidi vita mpigane. Tumepitia huku nyuma aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Vita si kitu kizuri, lakini ikibidi ni lazima mfanye hivyo. Kutiba bimaana furidha, mmefaradhishiwa vita, ikibidi bora mpigane kwa maslahi ya maisha yenu ya hapa awali na huko mnakokwenda. Walihadha, kwa sababu hiyo, amara taala, ameamrisha Allah mtukufu bilqitali, ameamrisha vita, wa daraba alaihi alamthala, akatupigia na mifano bil umami sabiqa, kwa umma za wenzetu waliopelekewa mitume waliopita. Na wao pia hawakutekeleza Uislamu kiurahisi tu, walipambana, walipambana, Allah akawapa ushindi, pamoja na kwamba walikuwa ni kidogo, lakini wachache walishinda kwa sababu wana nusura ya Allah, wengi wakashindwa kwa sababu ni wapuuzi, waharibifu. Akatupigia Allah mifano ya umma zilizopita. Kaifa jahadat fi sabili lhaqi, vipi umma zilizopita zilipambana kuitetea njia ya haki. Wantasarat alqillatu, na wachache wakashinda vita hiyo, maa imaniha, pamoja na imani yao, imani yao walishinda. Ala alkathrati, waliwashinda walio wengi, maa kufriha, pamoja na kufuru yao, wa tughyaniha, na uasi wao. Wachache waliokuwa pamoja na Allah, Allah aliwapa ushindi, haki ikakaa juu na batili ikashuka chini kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisat alibratu bikathrati ansari albatili, hapa tunachofunzwa hapazingatiwi wingi na nguvu ya wanaotetea batili. Msishtuke na wingi wao na nguvu walionayo. Nyinyi si mna Allah, si mnaujua uwezo wake? Falaisat alibra, hapazingatiwi bikathrati ansari albatili, wingi wa watetezi wa batili. Hatuangalii wingi wao au nguvu walionayo, bal sumudu ahli lhaqi, lakini kinachoangaliwa ni uthubutu wa wale watetezi wa haki, waltizamuhum lahu, na jinsi walivyoshikamana nayo hiyo haki, wajihaduhum fi sabilihi, na walivyoshiriki jihadi kuitetea hiyo haki. Hatuangalii wingi na nguvu ya adui, tunaangalia uthubutu wa wenye haki na jinsi walivyojitolea kukaa kwenye hiyo haki na wakaitetea. Ndio mifano hii inayopigwa kwenye aya tutakazosoma sasa. Tuwe makini, tunaenda taratibu, Tufahamu nini Allah anachotufahamisha, ujumbe gani anatupa. Amesema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, hamjaona watu waliotoka kwenye miji yao wakiwa ni maelfu. Ulufun ni neno la Kiarabu ambayo maana yake jamu alfu jami kathra. Hii ulufun ni wingi wa maelfu, yani yale maelfu yenyewe ni mengi, sio 2000 3. Kama ni elfu chache tu inasemwa alaf, kama thalathati alafi min almalaika au thalathati alafin. Umeona, alafin ni elfu chache, lakini ulufun ni mrundiko wa maelfu kwa maelfu ya watu, yani watu wengi, lakini wengi wao hauna maana, pesa mbili. Wengi lakini wengi wao hausaidii kitu. Tunapigiwa sisi mfano. Hamjasikia habari za watu waliokuwa ni kwa maelfu wametoka kwenye miji yao, wanamkimbia adui, wanamwachia mji. Kilichowatoa kwenye mji hadhara almaut, ni kuogopa mauti. Wa fil qilla, ikiwa katika uchache, hizi elfu zikiwa chache inasemwa alaf. Wa maanahu, maana ya ulufun kathratu kathira, ni wingi wa mara nyingi. Kathratu kathiratu ni wingi wa nyingi, hizo elfu nyingi. Wa ulufu muallafa, na ni maelfu ya maelfu, watu maelfu kwa maelfu wanaikimbia nchi, wanamwachia adui, ati ndo wanajisalimisha na kifo. Bora wakaishi kama wakimbizi huko, wawe salama. Hata dini yao ikipotea, potelea mbali, mila yao ikivurugika, utamaduni wao ukapotea, watakwenda kukaa ugenini, huku kwao wamemwachia adui. Hadhara almaut, yani khashyatan wa khawfan, khashyatan wa khawfan min almaut, wameondoka kwa sababu ya kutahadhari na kuogopa kufa. Tunasoma alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, hujawaona wale waliotoka kwenye miji yao wakiwa ni maelfu kwa maelfu. Maanahu, maana yake, alam yasilu ila sam'ika ya Muhammadun, hii habari hujaipata, haijafika masikioni kwako ewe Muhammad. Muhammad ni mtume wa Allah, sasa hayupo, lakini wewe unayosoma hizi aya, alam yasilu ila sam'ika ya ayuha almu'min, haijafika masikioni kwako ewe mu'min habari, hujapatapo kusikia wewe mu'min. Ayuha almukhatabu, ewe mwenye kusemeshwa, haijafika masikioni kwako taarifa. Halu ulaika alqaum, hali ya watu ambao, hali ya hao watu, alladhina kharaju min watanihim, watu walioikimbia nchi yao, wametoka nchini mwao. Wahum ulufu muallafa, tena walikuwa ni maelfu mengi, watu wengi, wakajidharau, wakajidhalilisha, wakajiona hawana nguvu, wametoka katika nchi yao hadhara almaut, kwa kuogopa kufa. Yani khafu khaufan min almauti, kilichowatoa mjini kwao, mji umevamiwa na maadui wao, badala ya kujikinga kupambana nao wakajilinda, wamewaachia nchi kwa kuogopa mauti. Wa firaran minhu, na walitoka wakaiacha nchi kwa kukimbia mauti. Wanajua hawa jamaa watatuua, hawa jamaa watatupiga, hawa jamaa watatudhalilisha. Wenyewe wakaondoka wakaiachia nchi. Walgharadu, makusudio ya ujumbe huu anaotupa Allah, au walgharadu min alistifhami, makusudio ya hili suala unaloulizwa, alam tara, huoni, hujasikia, hujahadithiwa hii. Makusudio ya suala hili ataajibu, Hii ni lugha ya kustaajabisha. Yani watu wengi wana nguvu zao, wazima, hawana tatizo, wamekimbia. Baada ya kutaajabu, watashwiq pia ni kupewa wewe shauku, ila simai qissatihim, usikilize kisa chao. Ilo swali alam tara, make unatakiwa utege sikio. Hujaona au hujasikia, hujahadithiwa, sasa utatega sikio usikilize, ehe, ilikuwaje kwani habari yenyewe. Wakanu 70,000, watu wenyewe walikuwa ni 70,000 wana Waisraeli hawa mabwanyenye, wanapenda raha sana duniani hapa. Walikuwa ni kiasi 70,000 kwenye mji wao au kwenye nchi yao. Faqala lahumullahu, walipokimbia nchi, Allah akawaambia nje ya nchi, weshatoka nchini kwao, akawaambia mutu, kufeni. Wakafa, wamekufa njiani huku nje ya nchi. Thumma ahyahum, halafu akawarejeshea uhai. Yani hawa wana Waisraeli wameona miujiza mikubwa mikubwa ayanan kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunasimuliwa habari zao na jinsi walivyokuwa wakorofi, wasusuavi wanyoyo mpaka leo. Yani amatahumullahu thumma ahyahum, Allah aliwafisha kwa muda halafu akawarejeshea uhai, wakawa tena hai. Wahum qaumun min bani Israil, hawa ni watu katika Bani Israil. Daahum malikuhum, waliagizwa na mfalme wao au kiongozi wao, ila aljihadi, jamani, tunakuja kuvamiwa na maadui, maadui wanatuharibia mila na utamaduni wetu, silka yetu, kwa hiyo tupambane, tujilinde. Watu hawakumsikiliza kiongozi. Faharabu, wakakimbia nchi, khaufan minal mauti, kwa kuogopa mauti. Kiongozi wao Muislamu alikuwa anawahamasisha jihadi fi sabilillah, wakamkimbia, wakamwambia kama walivyoambiwa Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kama vipi we na Mungu wako nendeni kapambaneni, mkishashinda sie tumekaa hapa tunakusubiri. Waliambiwa wajilinde, wajipange kiulinzi, walinde nchi yao. Wakaitelekeza nchi wakaondoka, khaufan minal mauti, kwa kuogopa mauti. Faamatahumullahu thamaniyata ayamin, Allah akawafisha kwa muda wa wiki moja, siku 8. Thumma ahyahum, halafu akawarejeshea uhai baada ya siku 8. Bidawati nabiyihim, kwa sababu ya dua ya nabii wao huyo ambaye ndo kiongozi wao wakati huo. Kiongozi wao wa kiroho kaomba kwa Allah, kaomba Allah akamjibu huyo kiongozi wao, nabii wao, akawafufua. Anaitwa Hizqil huyo kiongozi wao. Faashu baada dhalika dahra, baada ya kufufuliwa wakaendelea na maisha yao kama kawaida kwa muda mrefu, kila mmoja akawa anakufa kwa ajali yake kufika. Wakila, na panasemwa vile vile, harabu minataun, watu hawa walikimbia maradhi yale ya mjumuiko, tauni. Na kanuni ya dini inasema yakiingia maradhi kama haya kwenye mji, kama upo usitoke, na waliokuwa wako nje ya huo mji wasiingie, wakaja wakajiambukiza. We uliopo hapo usitoke, subiri maamuzi ya Allah. Kama kufa ufie hapo hapo, usende kuambukiza wengine. Kama ni kupona maradhi ni kitu cha kuja na kuondoka, sio wote watakufa, wengine watapona. Pameingia COVID hapa karibuni, wamepukutika walopukutika, wengine situpo. Unaona, yameingia maradhi duniani. Sasa kanuni ni kwamba pakipigwa karantini, yakija maradhi haya, mnatakiwa mutii agizo. Kama upo mahala usitoke, na uko nje ya pahala we usiingie, useme kule kuna wanangu kuna hivi, usiingie.
Kwa hiyo hawa, kuna kauli ya kwanza ilikuwa wameambiwa wajilinde kwa kupigana vita, wakakimbia, wakampinga amri ya kiongozi wao, Allah akawapa adabu hiyo. Kauli nyingine inasemekana paliingia maradhi hayo mabaya, wao wanatakiwa wabaki wasitoke, lakini wakatoka. Fa amatahumullahu, Allah akawafisha. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri anasema, wa fi hadhihi alqissa, katika kisa hiki, ibratun ala annahu la yughni hadharun min alqadari. Kisa kwa ujumla, pamoja na mengi tunayojifunza, lakini mazingatio makubwa kwenye hichi kisa, hadhari anayochukua mtu haisaidii kitu kwenye kadari ya Allah. Kama kwenye Kiswahili chetu, lugha yetu ya Kiswahili, kuna msemo tunasema, jitihada ya mja haiondoi kudura ya Mungu. We uwe na akili utakavyokuwa, uwe msomi utakavyokuwa, kuwa mjanja sana, tahadhari unayochukua we na juhudi yako haisaidii kwenye alilolipanga Allah. Lile alilopanga yeye ndo litakuwa, na juhudi yako yote itakuwa kazi bure. Kwa hiyo ndo kama tunavyokuta kwenye aya nyingi, Allah anajua na nyinyi hamjui, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Yeye anayejua akikwambieni jambo sikilizeni la kwake, msitumie ujanja wenu na akili zenu kwenye maamuzi ya Allah. Tahadhari ya kiumbe haifui dafu kwenye kadari ya Muumba. Aliloamua Muumba ndilo litakalokuwa. Wa annahu la malja'an min Allahi illa ilaihi. Pia tunalojifunza hapa kwenye maamuzi ya Allah, hapana mtu mwenye uwezo wa kukimbia. Huwezi kumkimbia Allah, lazima utaenda kwenye alilolipanga yeye tu. Ujanja wako hauwezi ukapingana na alichokipanga Muumba. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu, anawabeba anawafadhili sana viumbe wake. Yani inna Allaha ladhu in'amin wa ihsanin ala nnasi, Allah ni mwenye kuwaneemesha sana na kuwafanyia ihsani watu. Haithu yurihim min alayati albahira, Allah anawaonyesha waja wake aya za wazi wazi. Walhujaj alqati'a, anapoongea nao anaongea kwa hoja zinazokinaisha. Allah anaongea kwa hoja, hasukumi tu maneno. Anaongea maneno kwa kiwango ambacho yubasiruhum bima fihi saadatihim fi dunya wal akhirah. Allah akiongea maneno yake anawaonyesha watu kwa hoja zake anazotumia njia zitakazowapa wao saada, mafanikio ya dunia yao na akhira yao. Hiyo ni fadhila kubwa wewe kuelekezwa. Ukiambiwa pigana, sio kwamba unaonewa au unapendelewa shari, salama yako ndio iko hapo. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mmefaradhishiwa vita ijapokuwa mnavichukia, ni kitu kibaya kweli, lakini huenda mkakichukia kitu kheri yenu ikawa ndo iko hapo. Hicho mnachokichukia ndo kheri yenu, na huenda mkakipenda kingine mkakikimbilia mkaking'ang'ania, wa huwa sharrun lakum, kumbe hicho mnachoking'ang'ania ndo shari yenu iko huko. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua. Sikilizeni anayokufahamisheni, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo Allah ana fadhila jinsi alivyoyapanga mambo mazuri kwa viumbe wake, wakifuata yani wao wanapata kheri ya dunia na akhera pia. Wallahu ladhu fadlin, inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, hakika Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, tatizo watu wengi hawana shukurani. Na katika ishara ya kutokuwa na shukurani, lile unaloelekezwa la kheri unalikataa, hushukuru, na lile unaloonywa la shari ndilo unalolivagaa, hushukuru. Yani unajitia matatizoni mwenyewe, unatafuta matatizo ambayo yanaepukika.
La yashkuruna Allaha ala ni'amihi, watu wengi hawamshukuru Allah kwenye neema zake anazowaneemesha. Bal yunkiruna wa yajhaduna, lakini wanachochagua wao watu ni kumpinga Allah na kwenda kinyume naye, yani wanapingana naye, wanakataa kata kata wanavyoelekezwa, akili zao wanaona zinatosha kuwapangia yenye maslahi. Kwa leo inshallah inatosha hiyo aya moja. Narudia tena mara moja neno kwa neno. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, hujawaona wale watu ambao wametoka kwenye miji yao. Wahum ulufun, tena walikuwa ni maelfu kwa maelfu, wameiacha nchi. Hadhara almauti, kwa kuogopa mauti. Faqala lahumullahu, Allah akawaambia, mutu, kufeni. Wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawahuisha. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru fadhila wanazofadhiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.